Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize ameanza na yeye kujibu mdogo mdogo.
Yep.
Mwisho wa siku tutafika tu kwa Lina. Kwa sababu pia ni moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kina trendi, ni moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinaongelewa sana kwamba ni gani gani Harmonize alikuwa anamtaka Lina, lakini Lina amemchomolea out na amemtukana matusi makubwa na kumwambia unikome na sikutaki sikupendi.
Kinaongelewa sana. Yep.
Unaona bwana, uniache.
Uniache.
Sasa Harmonize bwana, hilo kwanza ameliweka pending, na kitu ambacho amekifanya sasa hivi amejibu kwanza kuhusiana na views.
Ya kina Mange Kimambi.
Ni watu wengi sana wamezungumzia hilo swala
Kina Baba Levo, kina Baba Levo, Juma Lokole. Watu wameweza kuongelea sana mambo ya views. Mange Kimambi akamwambia mdogo wangu acha kununua views. Mimi wewe ni mdogo wangu upande wa mama, lakini nakushauri acha kununua views, unajishusha, huo ni ushamba. Watu waliokufundisha wenyewe wameshaacha. Mange Kimambi anakuambia waliomfundisha wameshaacha, akimaanisha kina Diamond Platnumz Wasafi, kwamba waliokufundisha afu ndio unakuja kufanya hicho kitu ili tu onekane ni mkubwa.
wakina nani sasa?
Msanii wako akatoa ngoma akazidiwa na Hamisa, akaona vile kwa sababu sasa Hamisa atamzidije sasa tena kijana wangu, ukabidi ununue. Umeona? Na ulizidiwa na Zuchu ukabidi ununue umzidi Zuchu mpaka ukazidi na kaka zako kina Dai pamoja na Alikiba. Kwa hiyo anamwambia kwamba acha kununua views, sio issue.
Jeshi lilikuwa linawasikilizia tu.
Yupo kimya tu yani.
Kanuni za kijeshi aga tunaga kukurupuka.
Unafanya kwanza utafiti alafu mwisho wa siku ndio unakuja kutoa tamko.
E bwana, sasa Harmonize ni kwamba ameweza kuposti aka katoto bwana, ambako kaliweza kufanya interview siku za hivi karibuni na Millard Ayo na Global TV vile vile. Kuna watoto tofauti tofauti hapa ambapo waliweza kuwa wanaulizwa. Naona hapa kuna katoto ka kiume na kakike, au sio?
Yep.
Kakike haka hapa kanasema hivi,
Konde Boy.
Konde Boy. Unatamani ukutane naye?
Eh.
unasikia hiyo kwamba msanii gani ambaye unampenda?
Konde Boy.
Konde Boy, unatamani kukutana naye? Hiyo ni interview ambayo alifanya Millard Ayo na katoto kakike katoto fulani tu hivi mtu mtaani huko, au sio?
Mtaani sure.
Lakini vile vile kuna mtoto tena mwingine huyu hapa,
Harmonize?
Naimba naye.
Natalia, ni mwanamuziki gani hasa unampenda sana?
Konde Boy.
Konde Boy.
unasikia hiyo eh? Kwa hiyo watoto tofauti tofauti wanaonekana wanamfagilia na kumpenda Konde Boy.
Yep.
Sasa Harmonize akaposti watoto na kuja na kusema kwamba usishangae kuona walimwengu wakisema nimenunua huyu mtoto wa miaka 3.
Amenunua.
Nimemlipa.
Amemlipa pesa aniongelee mimi.
Anasema usishangae kuona walimwengu wakisema nimenunua huyu mtoto wa miaka 3. Anasema hili liwe funzo jamani kwako wewe unayesoma, haijalishi watu wanaongea nini kuhusu wewe, usijibu wala usiumie. Anasema walisemwa Kristu na mitume na Mtume Muhammad. Anasema wewe ni nani mpaka usisemwe? Anasema mshukuru Mungu kwa yote bwana, songa mbele kama jeshi anavyofanya. Anasema kwamba let's get in studio, I'm ready. Anasema nami kwamba nami naimba na wewe. Oya, umeitazama mwisho ya Brother Official Killy, hebu run up, nenda kaicheki.
Mara moja. Kwamba yeye mnamuongea sana lakini ni mtu ambaye anapuzia kama jeshi. Kwa manake jifunze kutoka kwangu kwamba mtu anakuongea kwa mabaya, anakuongea hivi na hivi, lakini usijibu, fanya mambo mengine. Waliongewa mitume, waliongewa kina Yesu. Unaona, kwa lazima uvunge wasikii, maisha mengine yaendelee. Wewe ni binadamu wa kawaida, lazima kuongelewa kupo.
Huyu hapa anasema kwamba kwa raha zako bwana, huyu ni Makorokocho. Anasema mimi mwenyewe sina hela, ningenunua kama milioni 100 hivi za DRX na hakuna mbwa angeniuliza wala kunizuia. Huyu hapa mwingine akasema kwamba hao ndio marobot wenyewe sasa, wanaoshindwa kulike na kucomment.
Hawa watoto wadogo
Hao watoto hao ndio marobot wenyewe wanaoshindwa kulike na kucomment, kutazama tu.
wenyewe ni kutazama tu. Hatari sana. Kwa hiyo manake watoto wadogo nao wengi wakuwa wanaangalia, angalia na angalia na angalia na hapa, afu sema mwisho wa siku.
Hapa Harmonize anachokiaminisha ni kwamba yeye ni msanii alafu muziki wake ushafika mbali.
Yeah, hadi watoto wananifahamu.
Kuna watu wengi wa rika tofauti tofauti wanampenda na kumfagilia.
Yeah. Kama imefikia mpaka mtoto mdogo kama yule anaweza kunifahamu. Je, wale unahisi Kama mtoto mdogo anajua kwamba kuna Harmonize, ana miaka 3 mtoto anasema kuna Harmonize, Konde Boy.
Vipi wakubwa?
Vipi wakubwa, manake muziki wake umefika mbali, sio Tanzania tu, nje ya Tanzania, mataifa mengi, mpaka duniani kule kote ameshafika.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwa hiyo unataka kusemaje labda? Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema una lolote wewe Harmonize. Kwa sasa kwamba she love you, maskini mtimizie ndoto yake please.
Okay.
Nani?
Katoto kale labda katoto.
Okay. Kwa sasa kwamba na wewe hawa dada uwe unawatolea uvivu jamani, sio kila kitu kukaa kimya, watakuzoea.
Madada ambao wakina Lina watakuzoea bure.
Wadada wale wakina Lina. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba eti mtu ameshaona kwenye mziki kapoa, anakuja kumchafua Konde, alafu yeye eti anakaa kimya tu. Kwa sababu kwamba nani huyo, fala gani huyo, tumshughulikie dakika 0 tu. Kwa sababu kwamba nenda kwa Karima Story ameshampost huko. Kwa sababu kwamba sasa huyo Lina naye ni wa kujibiwa na Harmonize. Hivi mshamuona live au mnamuona tu Instagram na kajifilter? Umeingia sawa kwamba umesahau ya Wolper, anakaga kimya tu, lakini mwisho wa siku anachoka, mwisho wa siku anaongea.
Anakuja kulipua.
Harmonize huyo.
Lakini ukimlipua mtu kama Wolper, jamani mtu shawa Jerry.
Alikuwa anajipaka.
Anajipaka.
Namwambia haya ni mafuta ya nywele.
Haya ni mafuta. Hiyo milioni 30 angekuwa na pesa sasa angenunua hata jiko la gesi kwao Mtwara, Chitoholi, Tandahimba.
Nilipikia kuni.
Macho anawasha kama pilipili lakini kuni.
Alikuwa na milioni 30, alitoa wapi? Bwana alishinda kununua gesi 60,000.
Maisha ni mazito sana. Lakini ndio hivyo, of course Harmonize waga sio mtu, huwa sio mtu wa kuongeongea sana, kwa sababu anasema kwamba hapendi kuwadhalilisha madada wanawake.
Wanawake.
Sasa unajua wanapoongea, kwa sababu kuna mambo yao mengi ambayo anafahamu. Kuna vitu kwa mfano kwa Kajala kuna vingi ambavyo pia anavifahamu. Hakutaka hata kuongea chochote kuhusiana na Kajala, labda ni hivi na hivi na hivi, alikaa kimya.
Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba yani wanaboa sana, sijui wanaona sifa. Kwa sababu kwamba wanamuonea sana Konde wetu. Kwa sababu kwamba yani huyo Lina naona anatafuta pa kufia. Kwa sababu kwamba kabisa ameona nyota imezima, sasa hivi anataka kuja kumfia Konde. Kwa sababu kwamba sana sana na wanakera sana, ifike mahali wampe heshima yake bwana. Huyo Lina ana madudu yake tu jamani mengi, sio sawa kumtukana mtu kwenye mitandao, wanafanya sio poa.
Okay.
Umeweza kwamba ukitaka kuja kwamba ukitaka kujua ni kiki, kwa nini amfuate private? Kwa nini asimfuate private? Hawana pa kuemea. Akishindwa yeye kuongea, mashabiki zake tupo, tutainua midomo yetu. Anasema Lina mpumbavu wewe. Hey, hatari sana.
Okay.